Kutokea jijini Arusha, hizi ni update za mahakamani na mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. Mahakama ya Afrika haki za binadamu na watu imeanza kusikiliza shauri lililowasilishwa na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC dhidi ya Jamhuri ya Rwanda, ikidaiwa kwamba Rwanda inaunga mkono kundi la waasi la M23, hivyo kuchochea mapigano mashariki mwa DRC. DRC inaituhumu Rwanda kwa kuhusika moja kwa moja katika ukiukwaji wa haki za binadamu, ikiwemo pamoja na mauaji, ubakaji na uhalifu wa mali, miundombinu na kuwafanya watu zaidi ya 550 kukimbia makazi yao, watoto takriban 20,000 kushindwa kupata elimu. Mbele ya jopo la majaji linalosikiliza shauri hilo likiongozwa na makamu wa rais wa mahakama hiyo Jaji Modibo Sako, katika maombi ya DRC inaiomba mahakama kuamuru Rwanda kuondoa vikosi vyake kutoka ardhi ya DRC, kusitisha msaada wake kwa M23 na kutoa fidia kwa madhara yaliyosababishwa na vitendo hivyo. Aidha, DRC inataka mahakama iamuru Rwanda kulipa gharama zote za kesi. Huyu hapa ni wakili wa nchi ya DRC Profesa Ivoni Mingishangi mbele ya majaji wa mahakama hii akieleza hoja za nchi ya DRC.
Cette fin. Voilà pourquoi il s'impose carrément de soumettre ces prétentions à un test de nature méthodologique.
Tuone hoja iliyotoa ili mambo yaelezwe bayana. Na tunaweza kuweka katika hoja ya tatu kupinga mada mambo ya kisheria na ambayo Rwanda wameweza kuwasilisha. Ndugu makamu wa rais na majaji, mnakubaliana na mimi kwamba baada ya kutafakari hoja mbalimbali ambazo zimewasilishwa na Rwanda, ni kimsingi kabisa ni katika mfumo ambao unaweza ukaeleza msingi wa swala hili, na ni kwamba wameelezea kwamba yanakosa mashiko kwa sababu hoja zao zinaweza kutiliwa mashaka, na kimsingi walivyokuwa wanaeleza mawazo yao inaonekana kwamba hayana mashiko na mawazo yao yanaweza yakapingwa. Kwa hiyo lengo langu ni kwamba ni kujenga hoja ya kuntu ambayo inaweza nchi lalamikiwa kujibu au ambao wamejitahidi kutujibu, na kila muda walipokuwa wanaulizwa kutetea hoja zao, na kulikuwa kuna upungufu mkubwa sana wa kisheria na wa kihoja. Ninajaribu kueleza hizi hoja namna walivyowasilisha, na bila kusema kwa undani. Mawakili wasomi wenzangu watakaosema hapa, tutakuwa tunaongelea hoja maalum ya kuweza kuwasilisha hili hoja. Kwa hiyo tunaonyesha kwamba kwa sababu kuna mambo mengi yanayoingiliana kwa sisi ambao tumewakilisha hizi hoja pande zote mbili. Kwa hiyo katika swala hili hoja ya pili ni kuna mawazo mbalimbali ambayo tunaweza tukayaondoa kama ilivyowakilishwa na pande ya mtetezi. Kwa hiyo tutaona namna wanavyotumia nguvu zaidi katika kuwasilisha hoja yao. Wana mawazo lakini haendani kabisa na mifumo ya kimataifa, na unaweza ukaongea uongee taratibu kwa sababu spidi yako ni kubwa sana, kwa sababu mkalimani hakusikii vizuri. Na nataka nikwambie kwamba ya pili ni kueleza mawazo ambayo namna wanavyosema kama inavyoelezwa katika mikataba ya kimataifa, na hii no, kuna namna ambayo inawasilishwa. Mfano, nchi ya Rwanda ilivyowakilisha haina mashiko katika hoja zao. Kwa hiyo hoja hizo wanaongelea kuhusu kamisheni ya haki za binadamu na watu, Sisi tunasema kwamba tunaongelea kwamba masuala yanaongelea, kwa hivyo tuna sababu 9 ambazo zimetolewa na Rwanda hazina mashiko. Kwa hiyo kuhusiana na mambo ya kuhusu Commission ya Haki za Binadamu na maamuzi ya mahakama yana mazito. Kwa kuangalia kwa kina au kwa kisayansi, tunaweza kuna baadhi ya hoja tukazikubali. Mheshimiwa Makamu wa Rais ambaye ni jaji na majaji mwingine, hoja yangu ya kwanza ni kwamba sehemu ambapo kuna kukutana mambo, kuna hoja za Rwanda ambazo kidogo si za kweli. Rwanda wanasema kwamba wanaeleza jinsi ambavyo wanaharibu sura ya ukubwa hili swala. Kwa hiyo wanaleta vitu ambavyo vinakinzana na hizi hoja, kwa sababu wana lengo la kuongelea kwa juujuu mambo mbalimbali yanayowasilishwa hapo. Kwa hiyo unaweza ukaeleza kwamba kuna baadhi ya hoja za msingi ambazo hazijaelezwa. Kwa hiyo katika mtazamo wa sheria, kama alivyosema Profesa Kande, ni swala la msingi, lakini sio swala la muundo. Inapotoa maelezo yao ya awali katika ukurasa wa 43, wanaeleza kuhusiana mamlaka yaliyo nje ya mipaka ya kijiografia, na katika mazingira hayo unaona kwamba unapokuwa na mgogoro katika mashariki ya Kongo, mwenzangu ataeleza kesho kwa undani, kwa kuzingatia ukubalikaji wa hoja hizo, hoja za awali kabisa ambazo Rwanda kwa wanazisema, wanakataa kukubalika kwa shauri hili, ingawa tumemaliza kabisa afuu za ndani ya nchi yetu. Hili swala kimsingi ambalo limeelezwa na Rwanda, wanaongelea kuhusiana na shauri ambalo liko katika mahakama za kimataifa. Kwa hiyo katika mfumo wa sheria ni tofauti. Tunaweza tukatoa mifano ambayo nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo imepata changamoto, ambapo Rwanda mara nyingi imekuwa na sura tofauti, sura kama ya kinyonga ambao wanabadilika badilika huku wakiwa kimya. Kwa hiyo kuna maelezo mbalimbali ambapo Rwanda inachangia mzozo au katika nchi yetu. Kwa hiyo tunapojibu hoja kimsingi tunasema Rwanda katika hoja hii, Kongo inaweza kuhusiana na mauaji ya kimbale watu wa Mimbo, na hii ni kweli ni tatizo la kisaikolojia na vile vile Kigali wanahusika kwa namna moja au nyingine kama wahalifu katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na hii unaweza ukaona katika ukurasa 202 wanajaribu kuhamasisha watu ili kuwahusisha watu wa wataalamu wa Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo hao wataalamu walikuja hapo na wakaleta mzozo. Kwa hiyo Rwanda ilipeleka majeshi yake huko katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakishirikiana na M23, hususan watu ambao Hutu. Kwa hiyo Hutu ambao wako karibu sana na jeshi la Rwanda FDLR, na kwa hiyo wanaiba watu katika vijiji, wanaharibu vitu, wanachukua vitu. Kwa hiyo ukisema kweli ni waharibifu sana.
Upande wake, nchi ya Rwanda imekanusha vikali madai hayo, ikisisitiza kuwa haina uhusiano wowote na M23 na kwamba mahakama haina mamlaka kusikiliza shauri hili. Rwanda inadai kwamba hatua zake zote ni kujilinda dhidi ya vitisho kutoka kwa makundi ya waasi yanayofanya kazi katika eneo la mpakani.
Na huyu hapa ni wakili upande wa nchi ya Rwanda, Profesa Dabo Akande, akijibu hoja zilizowasilishwa na nchi ya DRC, akiwasilisha majibu yaliyotolewa na nchi ya Rwanda.
Les États qui ne sont pas partis au protocole.
Mamlaka ya kiitifaki personal jurisdiction, lazima nchi lalamikiwa lazima iwe mwanachama itifaki. Ya pili, mamlaka ya kijiografia iwepo, lazima mwenendo huo uendane katika nchi lalamikiwa. Zimeelezwa bayana katika shauri hili ambayo umeelezwa wazi katika wavuti wake kuhusiana na maamuzi. Kwa hiyo imeelezwa bayana kwamba naweza nikanukuu kwamba mahakama inaweza ikajikita tu nchi ambazo zimeridhia itifaki na ambazo zimetoa tamko kwa mujibu wa ibara ya 34 ibara ya 6 kuhusiana na wananchi wake binafsi au taasisi ya kiserikali zinaweza kaenda kufungua shauri. Kwa hiyo uvunjaji haki wa haki za binadamu lazima ziwepo, na hizo tuhuma lazima zitokee katika nchi husika baada ya kuridhia itifaki hiyo, na hizo tuhuma lazima ziende katika nchi husika ambazo limeridhia itifaki, ama isipokuwa hizo huo ufafanuzi umekuwa wa muda mrefu. Hata hivyo, mahakama inapowasilisha kuhusiana na mwenendo na inayohusiana na kufungua shauri hili, mahakama imeeleza kwamba mamlaka ya kijiografia yanahitaji kuhusika katika nchi ambayo inalalamikiwa, nchi husika, na mwisho wa kunukuu. Na hakuna yeyote ambayo yameelezwa hapa. Kwa hiyo nchi anayelalamika imeeleza kwamba nchi ya Rwanda, kwamba tuhuma hizi zimetokea katika Rwanda, na kama ndio mtazamo huu unakubalika, kwa hiyo wamesema kwamba itaweza kwamba mfumo mzima wa kutoa haki umekuwa tokea mwanzoni ab initio. Kwa hiyo kwa mazingira, kwa namna gani inawezekana hili swala? Hata hivyo, katika kila mashauri ambayo yametolewa mbele ya mahakama hii, mashauri haya yameelezwa katika shauri ambayo imetoka katika nchi husika. Hii ilijaeleza kwamba ni hamtoi haki kimsingi. Kwa maana hiyo ni mfumo ambao unafanya kazi katika utoaji wa haki za kiraia. Najua mlalamikaji anatafuta njia ambazo sio sahihi ili kuleta madai ambayo sio ya msingi, ambayo hayana mashiko mbele ya mahakama hii. Kwa hiyo ni dhana yao hii kuhusiana mamlaka ya kijiografia inawezekana kabisa ikabadilisha mtazamo wa mfumo wa mahakama ya Kiafrika. Na hii imetokea hasan kwa sababu madai yao inataka kwamba ni madai nje ya mamlaka ya kijiografia kama mashauri.
Shauri hili linafuatia ongezeko la mapigano mashariki mwa DRC ambapo kundi la waasi la M23 linalodaiwa kuungwa mkono na nchi ya Rwanda limechukua udhibiti wa maeneo kadhaa muhimu ikiwemo pamoja na mji wa Goma. Mapigano hayo yamesababisha vifo vya maelfu ya watu na kulazimisha maelfu ya wengine kukimbia makazi yao. Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu yenye makao yake makuu jijini Arusha, Tanzania, imepanga kusikiliza shauri hilo kwa siku mbili kuanzia Februari 12 hadi Februari 13 mwaka 2025. Na hii ni mara ya kwanza kwa nchi mwanachama wa Umoja wa Afrika kufungua kesi dhidi ya nchi nyingine katika mahakama hii, ikionyesha umuhimu wa kisheria na kisiasa katika shauri hili. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Korumba The Babas. Sister, nipe maoni yangu. Hudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, Simu 0747 705 090 na 0676 705 090.